Kwa sababu ya kazi anayofanya ni ya Chama cha Mapinduzi na ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini napotaka kusihi wananchi tuendelee kuunga juhudi za serikali ambazo zinaongozwa na rais wetu wa Jamhuri wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Na sisi kama NEC tumeamua sasa tunampongeza kwa sababu kazi anazofanya kubwa. Lakini kwenye hii kikao cha NEC ya leo tumekwenda vizuri na tunaona tumemaliza kikao vizuri, na moyo wote ambayo tulikuwa tunaongelea Mungu ametusaidia tumeongelea vizuri. Lakini tunachosema Tanzania tuwe na umoja, Tanzania tuwe na ushirikiano, Tanzania tumuunge rais mkono kwa kazi anazofanya. Tanzania tuhakikishe kwamba sisi Chama cha Mapinduzi ndio tuko madarakani, tusimamie pesa zinazoletwa na serikali wa NEC. Wa NEC wote wasimamie hizi kazi, wa NEC wasimamie pesa, kwa sababu pesa inaweza kuja, sisi kule kwenye chama tusiposimamia pesa zinapotea. Tusimamie wanachama cha Mapinduzi. Lakini nawakaribisha tena kwenye mkoa wangu, ndio safari sherehe za CCM kitaifa inafanyika Mara. Wote nimesema wa NEC wote nawakaribisha, waandishi wa habari wote nawakaribisha mwezi wa pili tarehe 5, msikose. Itakuwa sherehe ya aina yake. Kwa hiyo tunawakaribisha. Lakini ninachosema wengine, na sisi tumesema hatutakubali kumuona watu wanachafua rais. Hatutakubali kabisa kumuona watu wawili watatu wanaunda mambo yao ya kuchafua rais. Hatutakubali kuona watu wanamsema sema, hapana. Sisi ndio wasemaji wake na tutaendelea kumsemea, na yeye atuletee maendeleo na anataendelea kutuletea maendeleo, kwa sababu hatutakubali kumuona mtu leo amesema hivi mtu hata ndani ya CCM hatutakubali kuona wachafuzi wanaingia ndani ya CCM na kukataa kazi anazofanya rais. Hapana, lazima tumuunge mkono kwa nguvu zote ili kazi anazofanya zionekane. Na saizi unaona tu kitaifa sasa hivi vizuri tunapata hata msaada mwingi sana, kwa sababu hizi msaada tusingepata hata COVID-19 watu wasingekwenda shuleni mwaka.
Naitwa Salim Abri, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kutokea mkoa wa Iringa. Tunashukuru kikao kimeenda vizuri, mwenyekiti amekiongoza vizuri. Kwa hiyo sana sana tunajiandaa kusherehekea miaka 45 ya chama ambayo itafanyika tarehe 5 Februari. Ndio ilikuwa kuhimizana kwamba sherehe hii iende vizuri na kikao kilienda vizuri kabisa.
Labda unazungumziaje kutokana na umoja wenu CCM, maana mmeonekana ni chama ambacho kwanza chama ambacho kikubwa, mna ushirikiano, mna umoja, labda unaweza kulizungumziaje hilo?
Kweli chama kimeimarika sana, tuna umoja wa hali ya juu kabisa ambaye haijawahi kutokea katika historia ya chama chetu. Tuna umoja wa hali ya juu.
Mkoa wa Pwani. Leo tumemaliza kikao cha NEC. Kikao kilikuwa kizuri sana. Maazimio makubwa pamoja na kutengeneza uhai wa chama chetu, lakini pia tumezungumza maadhimisho ya miaka 45 ya chama chetu cha Mapinduzi. Na kwa bahati nzuri tunaadhimishia mkoa wa Mara. Na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kweli tunampongeza kwa kila kitu, kwa sababu ni mama jasiri, mama aliyeweza. Kwa kweli kwa kipindi kifupi matunda yake tunayaona. Kuna lingine?
Ya, labda unazungumziaje kuhusiana na mkutano huo jinsi ulivyoendeshwa na wajumbe mmetoka wote mnaonekana mkiwa mna bashasha?
Kwanza Chama cha Mapinduzi hakina utamaduni wa kugombana. Chama cha Mapinduzi kina utamaduni wa kujenga hoja. Kila mjumbe mle ameingia amejenga hoja yake, lakini mwisho wa siku tunakubaliana. Tunatoka na maadhimio ya kukubaliana. Chama cha Mapinduzi kina viongozi wenye nidhamu. Kwa ile nidhamu ndio ilitupelekea mpaka kikao kuisha salama. Na hatutegemei Chama cha Mapinduzi kwenda kinyume na mwenyekiti wetu wa taifa. Mwenyekiti wetu wa taifa ndio kiongozi wetu mahiri, ndio ambaye anayetuongoza, ndio rais wetu. Sasa huwezi kwenda kinyume na mheshimiwa rais. Lakini tunashukuru kwa kweli ameongoza kikao vizuri, ametutakia mema, lakini la mwisho ametueleza jambo kuwa chama hiki kinakwenda vizuri, na tukitoka tukirudi sisi majimboni, mawilayani kwetu au mikoani kwetu, twende tukaimarishe chama.